Hey, vile mnajua ni Gaucho, ghetto president mwenyewe. Leo nilikuwa niko na wasiwasi ya kwamba leo Raila Odinga na William Ruto, hata Ruto atastuka usiku ya leo, na sisi wafuasi wa Raila tutastuka leo kwa sababu ya Gachagua na Kalonzo na hiyo group ya kina Eugene na Matiang'i. Sasa tulikuwa na wasiwasi tukasema hii hata imeshinda ile earthquake ya Mudavadi. Sasa mimi nimekaa naona Coach Wenger ameingia kwa kiwanja, Coach Wenger Gachagua. Players ambao anataka kucoach akina Eugene Wamalwa wamechoka kuliko hata coach mwenyewe. Coach mwenyewe amechoka kweli kweli na game bado. Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi ndio mnataka kutoa Ruto? Nyinyi vile niliona nyinyi mmejisanya hapo kwa kona, mnaitisha apology eti ya Matiang'i hajafika, sijui nani hajafika, sijui nani akifika mambo itakuwa, my friend. Kama niyo nimeona hapo. Alafu mimi kwa nini napendanga Raila Odinga na kwa nini Wakenya wana support Raila? Ingekuwa ni Raila Odinga hiyo function hiyo kidogo hivyo, hata ungeona ma media ambayo iko na mdomo kubwa kubwa ikichukua vitu za Raila, Al Jazeera iko hapo nini. Yaani nyinyi mnaenda live na hakuna watu tunaangalia kidogo watu wameboeka, ni kama mlisonya masoja na wale ma maids ambayo wako recurring na hapo mkasanya mkavaliza kofia ya dabu. Kwa sababu Eugene Wamalwa ni mtu roho mbaya, ni mtu mchoyo, ni mtu mchoyo. Hata yeye mwenyewe anabeba chai kwa thermos akienda kwa mkutano. Sasa wale alibeba mpaka watu wengine walikuwa wanalazimishwa waslap, wapige makofi, pigeni makofi. Gachagua akiongea wanaambiwa pigeni makofi ama muende. Sasa wapige makofi na mjawalipa. Raila Odinga sasa hapo ndi ingejaa kujaa. Mimi nataka niwaambie my friend, na nataka kuambia hata hao majenzi, hao watu wasichukue jina ya Gen Z kutumia kwa ujinga na kutumia kwa upuzi. Mimi nataka niwaambie vijana wale wajui hao watu. Eugene Wamalwa amekulianga jina ya Wamalwa the late. Yeye mwenyewe ni mtu mpuzi, hawezi hata mobilize mtu mwingine kutoka zaidi ya Trans Nzoia, hawezi enda beyond Trans Nzoia. Unaona? Ni mtu mchoyo kama mimi mwenyewe ndio Uhuru alimpea pesa yangu akakula, yeye na Kioni, na anasema hao ndio nataka kusupport Gen Z. Mnataka kusupport nini? My friend, eti sisi ni Gen Z, eti ule Salasi ambayo macho yake imezaa kaa kama mtu ako na 60 years, miaka amekunywa pombe mpaka macho amepiga Gilbey's, eti hiyo ndio kiongozi, eti chairman ya Gen Z. Wapi? Mimi nataka kuambia Gachagua na Kalonzo, ndugu yangu, wewe usipochunga hao watu wanataka kukutumia. Eti wanataka kukuweka eti wewe Matiang'i kuja awekwe president ati alafu wewe ama hapo mbele wataweka mtu mwingine president, alafu sasa hao eti wewe uwekwe deputy. My friend, my friend Kalonzo Musyoka, wewe ni mtu naheshimu kwa hiyo kikundi. Mimi naheshimu Kalonzo Musyoka peke yake. Unaona? Hao watu wengine hao eti nani, eti Eugene Wamalwa, eti mnatuambia Matiang'i ambayo waliua watu karibu amalize Kenya hii na adoption hiyo, wakati ya Matiang'i na Kibicho watu walipelekwa River Yala wengi. So hii Kenya inataka kukua ya county commissioner anatembea, county commissioner anatembea, DO ya zamani Gachagua, na nani sasa hao ndio wanataka kuongoza hii nchi na Matiang'i ambaye alikuwa minister wa interior. Hasa tunataka kurudisha hii nchi kwa mapolisi. Na tunataka kurudisha hii nchi kwa mapolisi. My friend, Wakenya si wajinga na Wakenya hawatakuwa wajinga. Mimi nataka niwaambie kama hiyo kikundi nimeona mmejisanya hapo kwa kona. My friend, mnajidanganya, kuna kitu hapo. Hapo hapo President Ruto hata usipee stress. Wale ni watu rudderless, planless, nini less, eti wamepiga hesabu mpaka wamefika kura ya president 20 million. Sasa wewe utapata kura juu Gachagua amesema 8 million ya Kikuyu, amesema Kalonzo 4 million, sijui 4 million, amesema sijui wapi 2 million, akasema sijui Eugene alete. My friend, huyu Gachagua ndiye alikuwa anatocha hapa akisema ya kwamba pesa walichaguliwa yeye na Ruto hawakupata pesa kwa nini kwa Central Bank, eti pesa ilienda kwa rege. Hii pesa anatuambia Ruto anaiba, ametoa wapi? Na yeye alikuwa anatuambia iliibwa ni nani, iliibwa na nani? Na hii inaibwa sasa ni gani? Ile ingine ilisema ni Uhuru aliiba. Hii sasa unatuambia ya kwamba Uhuru alikuwa na eti Ruto ameiba ni gani? Na alikuwa anaiba na watu wake ni gani? Na we kwa hii 2 years ambao umekuwa deputy president, hizo teli umenunua zote umenunua na pesa gani?
Ukuje waambie Wakenya, hizo hoteli umekaa 2 years umenunua hoteli ya mapesa. Central hapa karibu hoteli zote za nini ulichukua zote. Coast uko na hoteli karibu ngapi hapa juu? Ukienda huko sasa nini uko na hoteli ngapi? Utuambie, ambie Kenyans ya kwamba hiyo pesa ulitoa wapi within 2 years, ndio tuambie Ruto ni mwizi kuliko wewe. My friend, wacheni upuzi. Wacheni upuzi. Naambia Wakenya watu si wajinga na watu watakuwa wajinga kwa hao watu wa Central. Hatutakuwa wajinga. Na naambia Kalonzo Musyoka, hao watu wakitaka kuplay na wewe tena tuwaambie Wakamba wa vote mtu mwingine president. Eti wewe wakuweke kama mtu wao wa mkono, eti uletewe mtu mwingine usupport. Na kuambia Kalonzo, mimi nakuheshimu, usikubali upuzi kama wewe ndio senior most. Hata in fact Gachagua hafai kumaliza maneno mbele yako. Kalonzo, Gachagua anafaa aongee alafu anakukaribisha. Unaona? Huyu ni mtu alikuwa na preach ukabila watu wengine, akienda Ukambani kwenyu anasema eti nyinyi mko na share ngapi? Kwa Wakamba kwenyu. Nyinyi mko na share ngapi? Mimi nauliza Coast, hakuna mtu yoyote kutoka Coast hapo. Mnasema eti utaingia kwa Luo Nyanza, eti wabunge wengine wanakwenda anakujanga kwako inakwambia eti Raila akisenda AU eti tutaingia Nyanza. Wapi? Nyanza? Si ujaribu hata vile Mungiki wanakuguzaguza na viti za plastic. Sisi endo ulizo Uhuru Kenyatta wakati anaenda Migori kama Raila hataki. Yeye mwenyewe alikimbia, president alikimbia, viti zote zilivunjwa hapo yote. So mimi nataka kuambia Gachagua, sisi sio watu, ni supporters wa Odinga, ni kama supporters wa Catholic. Kama si Mama Ida atakuingiza huko, ni Raila Odinga yeye mwenyewe. Kama si Raila Odinga ni akina Junet Mohamed na Gladys Wanga. Kama sio hivyo hakuna mtu anaweza kuingiza Nyanza bila hao watu. Unaona? Mimi nataka nikuambie, na sisi tunakuambia Raila Odinga akipata kiti ya AU, hiyo timu yote mimi nakwambia tutawararua deadly. Na mimi naambia President William Ruto, anza kutembea Nairobi, anza kuempower vijana Nairobi, pembe zote za Kenya, make sure ume empower vijana. Na make sure Raila Odinga amepata kiti ya AU. Uzuri wamejisanya na kitu inaniuma sana. Zile mbuzi ya Uhuru ambayo Gachagua aliiba ndiye anapea Martha Karua, ambayo ni mtu ambaye tulijua ni mtu muungwana, hawezi chukua kitu ya uizi. Unachukua mbuzi ya mtu alafu unapea mtu muungwana ambayo hata hajaiba mtu kitu ya mtu. My friend, si mbuzi kwanza urudishie mwenyewe. Wacha kupeana mbuzi kwa watu kina Martha Karua. Chukua mbuzi rudishe kwa wenyewe. Na mimi nataka kusema na si Kalonzo eti yako hapa ni mjinga anapima nyinyi. Na mimi nakwambia Gachagua, wewe wabunge wengi wanataka kukutumia especially hapa Nairobi ya kukupandisha gazi, kuchukua kura ya Wakikuyu kupata, lakini wewe wanajua after wakishashinda maviti zote juu wewe utatafuta hata kiti ya women rep chaguliwa, watakuja kukupiga wewe mwenyewe. Na mimi nasema kama niyo kikundi nimeona saa hii, eti nyinyi mnangoja Ruto 2027. Salale. President Ruto hakuna watu pale. Mimi nilikuwa nafikiri ni earthquake. Kumbe ni wakora wengine hata walienda kama hawajakunywa chai, wamechoka kwa mkutano, wako na njaa. Unaona, eti wanapanga, eti juzi niliona eti Kioni akipangia Matiang'i. Mimi nauliza Kalonzo, kwa nini unakubali Uhuru Kenyatta kumanage? Uhuru Kenyatta alimanage Raila Odinga mpaka dakika mwisho. Wewe pia nataka kukumanage na jamii ya Kamba community. Anaenda tena kuchokora Matiang'i eti Matiang'i kuwe president, eti wewe sasa bado ukupangie uniniwe. My friend, wa Kenya sio wajinga. Najua hata Matiang'i wanaletwa tu, lakini game yao kubwa ni wakuja wasimamishe watu wao. Watakuja kusema ya kwamba Kalonzo atakwambia huna pesa, wataambia Matiang'i hana pesa, wataambia watu wengine hawana pesa, mtaambia msupport mtu kutoka Central Kenya. Na tunawangoja hadi Nairobi. My friend, tunawangoja. Tutawauma ile hakuna. Tutawauma ile hakuna. Na mimi nasema President William Ruto, wewe fanya kazi, zunguka katika Mombasa, empower watu, ongea nini, wampea watu Nairobi hapa, vijana wapate kazi ya kufanya. Watu sasa wanachukuliwa polisi, make sure mmechukua polisi. Hata ule ana retire kesho, mumpea kule salary ya kuretire. Unaona? Muempower watu kabisa, na watoto wa Nyanza muempower vijana wetu kabisa. Ingia Coast, Mr. President, nini angia hapa hapo Kambani, chukua watu wengine ongeza kwa kabineti yako kina Charity Ngilu. Anza kuenda huko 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 Kisii, chukua mtu ingize kwa kabineti yako, amu pek post nini, unaona? Wacha hao waweke kwa mkutano, waende seminar, waende retreat, tunawangoja 2027. Na mimi nawaambia sisi supporters wa Odinga tujakuwa loyal to Ruto. Siku Raila Odinga atakuwa AU chairman, itangazwe ya kwamba Raila Odinga ameshinda, mtaona mawingu na mtaona kweli hii kitu imeenda. So Gachagua na hiyo timu yote mnakaa ni kama watu wanatamani msichana na mtu anakudanganya eti huyo msichana vile nimemuona anakupenda. Vile hata alikuwa na smile akikuangalia, Huyo msichana nakupenda. Hivyo ndio Gachagua watu wa Gachagua hapo hiyo kikundi mnadanganywa hivyo. Eti msichana wa president mnaweza chukua. Eti mnaweza kuwa president Kenya ya mwezi. Hiyo kikundi. Aya ye. Bila ni mmenyesewa. Aya ya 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 ye. My friend, mtajua mjui. Ghetto president.